Tigana tore kiyoyo marare ime ase embera buya tokorara erieta riomonene. Ero nomogoko togotera korende bwango iga tigana tore kiyoyo marare ime ase embera buya tokorara erieta riomonene.
Kupigwa picha na kuomba. Familia nyingine ni ya Nyanduka, Nyanduka family. Tafadhali muje tu kwa haraka. Wale waliweza kufika, tuliona wachache.
Aye aye oyetige enseye teinagosemeria Yesu aye beke ang'e sechinchera chionsi nekoruge kobuga tumorototo omonene.
Baraka kwetu. Ni kwa sababu hivi majuzi tulipoteza mama na mlisimama na sisi na bado mmesimama na sisi. Hakika tunashukuru. Wacha Mungu wa baraka awabariki na apanue mipaka yenu. Maana sisi hatuna kitu ya kuwapea. Tunasema tu ni asante. Asante, asante kwa majirani. Majirani wetu mmetupenda. Tumeona upendo wenu. Mmesimama na sisi kabisa. Hamkutuacha. Tunasema asante, Mungu awabariki. Pastors wote ambaye wameshiriki na sisi, Mungu awabariki. Kanisa ambaye imesimama na sisi, ambaye baba yangu alikuwa anashiriki, tunasema ni asante kwa sababu hamkutuachilia.
Asante sana ndugu yangu MC ya Baruti Sokewe. Nachukua fursa hii kusema pole sana kwa familia ya Opanga. Pole sana. Kwa majina naitwa Robinas Oyaro Makana Allies Jembe Mupya. Nami nimeleta rambirambi hapa kama jirani na kama rafiki wa hii familia. Huyu mzee ni mzee, umeona umri wake ni umri ambao lazima tu join hii familia to celebrate his life. Ni mzee ambaye is the age mate of the second late president Daniel Toroitich arap Moi. They were born together 1924. That is why uliona mzee mmoja huko alisema hao wote walikuwa grupu ya KANU. Kwa hivyo familia ya Opanga, at the same time tukiwaambia pole sana kwa kumpoteza mzee wenu, na we also join nyinyi, we celebrate that old age ya mzee. Mimi kama Makana niko katika harakati ya kuwania kiti cha Nakuru Town West come 2027. Yule mwaniaji ndugu yangu Lang'ati alisema ni mimi hapa, niko hapa. Yule mwaniaji Saku alisema kiti tarudi wakati huu Ingobol, ni mimi mwenye niko hapa Jembe Mpya. Wakati huu tutaleta yale mabadiliko yote ambayo yamekuwa vizuishi katika bunge letu la Nakuru Magharibi. Ndugu yangu Rausha, you have stated very clearly what happened in the recruitment. It is because of poor leadership. That is the change we want to do, and that's the change we want to make. Na haitakuwa uongozi wangu hautakuwa na ubaguzi wa rangi, wa kikabila, wa kidini, lakini tutajumuisha kila mmoja wetu. Ukiangalia Kapkures na Baruti imeachwa nyuma kimaendeleo, especially infrastructure and other areas. Lazima tuzingatie sisi wote. Kwa hivyo nawasihi kama mabalozi wangu na mimi kama mmoja wenu kutoka hapa, muniweze kunishika mkono, mtembee kama marafiki wangu wema, ili tukaweza kufika pale. Kwa sababu ya wakati, ningependa nisimamie hapo na nawatakia nyinyi wote kila la heri. Mungu aweze kuwa nanyi. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Makana.